Ndugu yangu Muislamu, leo insha Allah khutba yetu tutazungumzia albuyutul mustaqirra, nyumba zenye utulivu, zenye amani. Tunafahamu kuna vita ya chini kwa chini, ya ndani ya nafsi inayopigana, ambayo sehemu yake kubwa na shabaha yake ni kuhakikisha wanazirarua na kuzichana nyumba za Waislamu. Vita ambayo malengo yake na mwisho wake ifikie kuibomoa utulivu wa nyumba, kuhakikisha yale mapatano yanachanika, kuhakikisha watoto wanaparaganyika na kuwa ovyo ovyo mbalimbali. Iblis alayhi laana hafurahii chochote furaha iliyokuwa ya kweli kama anavyofurahisha kumtenganisha mtu na mke wake. Hivyo likawa jambo la utulivu katika familia kwa mke na mume ni jambo ambalo sheria ya Uislamu umelifanya kuwa ni la lazima, lakini pia lenyewe ni jambo la lazima katika maisha. Halitakiwi mtu yoyote kulipuuzia wala kulichelewesha na kwenda kinyume na kuzivunja zile nguzo zake. Unaweza ukauliza, ni zipi sababu zinazopelekea familia kuwa na utulivu na amani? Tunawezaje kuzilinda nyumba zetu na janga hili? Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kila mmoja wetu mwenye akili timamu anafahamu namna gani ambavyo sasa katika zama tunazoishi familia, ndoa zilivyokuwa ndani ya mitihani mikubwa. Kila mmoja unakuta sehemu kubwa anashtakia, mke wangu hivi, mume wangu hivi. Matokeo yake hadi watoto nao wanakuwa hivyo. Sasa kama hali ndiyo hivyo, lakini kila mmoja anaanza kukwambia ila enzi za mababu zetu haya hayakuwepo, kwa nini sasa yanakithiri? Maana yake ni mambo ambayo yamekuja, yameletwa, tumeyabeba kwa kuyataka mara nyingine ama kwa kutoyataka, lakini tumeyachukua tukayaingiza kwenye maisha yetu ya ndoa, maisha yetu ya familia. Mwishoni sasa imekuwa ni kukosekana utulivu na amani ndani ya ndoa zetu. Tunawezaje kulirudisha hili? Sababu zipo nyingi, lakini kwa muda wa khutba insha Allah tutatosheka nazo tatu au nne, ili uone kwamba kuanzia sasa nawezaje kwa kuingia 1448 Hijra nimehama. Nimehameje na mimi nihame nyumbani kwangu nitoke? Nihame mji wangu wa Iringa nitoke? La, mabadiliko haya yanawezekana mimi na wewe tukayafanya, na ndoa zetu zikarudisha utulivu wake, zikarudisha yale malengo yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya hayo akaiweka ndoa. Jambo la kwanza, asakina fi zamani alqalaq, utulivu katika zama hizi ambazo kila mmoja anapapatika, hana utulivu ndani ya moyo wake. Tunaishi leo katika zama ambazo matukio yamekuwa mengi sana, tena yanakuja kwa kasi.
Watu kuwa hawana furaha za nafsi zimekithiri mno. Imekuwa asbaha alqalaqu simatan lilasr, zile chuki chuki na mtu kuwa anakerwa kerwa na makero kuishi nayo imekuwa kama vile ndo fashion katika zama zetu za sasa. Yani mtu akiishi bila mastress mengi anaonekana kama vile ni maiti. Unawezaje kuishi hivyo wakati zama zenyewe ndizo zinakusukuma uishi hivyo? Yote yanayosababishwa nini? Sababu rakdhi almustamir waraa luqmati alaish, kwa sababu ya msukumo mtu anaosukumwa nao kwenye kutafuta maisha. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani surat An-Nahl aya 30 anasema wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwenye nyumba zenu ndiyo kwenye utulivu. Angalia leo huo utulivu wa nafsi mtu anaupataje akiwa nyumbani kwake? Nyumba ambazo zimeepukana na utulivu, ta'alu fihi sayhat, makelele, maugomvi ndiyo yanakuwa yanachukua nafasi ya juu katika majumba hayo, kiasi kwamba nyumba zimetoka kwenye asili yake aliyoiweka Allah kuwa ni sakan, zimekwenda kuwa sijnun nafsi, ni jera ya kinafsi. Yani mtu anajiona yupo jera. Unaweza ukaona leo pengine namna ambavyo mtu anavyoona nyumbani hakuna utulivu, mwanamume au mwanamke. Pengine unaweza kukuta mtu kwa sasa tulipo anakwambia bora nikaangalie mpira saa 7 ya usiku, atoke aende kwenye mabanda kuliko kukaa nyumbani kwake kumwangalia mke wake au kumwangalia mume wake. Anapaona nyumbani ni jela, sehemu ya adhabu. Lakini ndugu yangu Muislamu, utulivu huu ukikosekana katika zama hizi ambazo zimejaa mambo mengi yanayowafanya watu wakose utulivu, nini kinatokea? Hata watoto wanapokuwa wamekosa amani na zile huruma za ndani kutoka kwa wazazi wao zinazopatikana ndani ya nyumba zao, yabhathuna anhu kharija, wanaanza kutafuta huruma zile nje. Hapo ndipo ambapo yakauna farisatan li ashabi su, wanakuwa sasa wao ndio viwindwa vya wale watu wabaya. Wanaanza kuharibika tabia zao, lakini hata mawazo yao. Ndugu yangu Muislamu, kuyatafuta maisha ni jambo lililowekwa na Uislamu, lakini lenyewe pia lina mipaka yake, lakini lenyewe pia lengo lake lilete furaha na maelewano na utulivu ndani ya familia, lisije likawa lenyewe ndiyo sababu ya kuifanya familia iparaganyike. Mtu leo anakuwa bize na vikoba. Siku hizi tukisema vikoba, kuna kipindi ilikuwa ikisemwa vikoba basi kama vile wanaangaliwa sana ni wanawake, lakini sasa hivi mpaka wanaume wapo. Mtu anashughulishwa kweli kweli, amekopa hapa, amekopa pale, amekopa pale, amekosa utulivu, na akirudi nyumbani kila kitu anachosema ni deni, ni deni. Matokeo yake nini? Nyumbani kwa moto, lakini pia hata mtaani na nje kwa moto. Ndugu zangu, hebu tujiangalie haya, tunawezaje kurudisha utulivu ndani ya majumba yetu? Kwanza kabisa ni zama tulizo nazo sisi wenyewe tuwe watulivu na tuwe waangalifu. Lakini jambo la pili, husnul ikhtiyar, uchaguzi mzuri. Pengine nikisema uchaguzi mtu anaweza kufikiria kuchukua fomu jimbo gani, manispaa au wapi. Tunazungumzia hapa uchaguzi kwa maana ya Tofali la kwanza la msingi linaloweza kufanya nyumba iwe na utulivu, la yabda'u ba'da dukhuli albayt, haianzii baada ya kuingia ndani ya nyumba, bali inaanza min lahdhati tafkiri fi binaihi, pale ambapo mtu anapokuwa na mawazo ya kuanza kujenga hiyo nyumba. Ninapozungumzia nyumba hapa naizungumzia familia. Yani tofali zuri ni pale ambapo unapoanza kufikiria mke, tofali zuri ni pale ambapo unapoanza kufikiria mume. Ukiwa na uchaguzi mzuri wa ushirika wa maisha yako, basi hiyo itakuwa ndio nguzo ya kwanza kabisa ya kuleta amani ndani ya familia yako. Lakini yule ambaye atakayejengea na kuchagua na kuboresha zaidi madhahiru zaila, muonekano wenye kupita na kuisha, au madiyatun fania, au vitu vinavyomalizika. Pengine yeye kwenye kutaka kuoa au kuolewa anaanza kuangalia mwanaume handsome, anaanza kumwangalia mwanamke ambaye ni mzuri, anaanza kuangalia anamiliki nini, ili nikifika pale na mimi niwe matawi ya juu, sio nikifika pale na mimi ndio tuanze kutafuta. La, anaangalia uzuri ambao utamalizika vyote itakavyokuwa. Kila unavyoendelea umri wako kwenda mbele, ule uzuri hauwi vile, na hata hiyo mali pia nayo ni vile vile, yawezekana mara nyingine ikamalizika, au kule kuwepo kwake ndiyo ikaendelea kukuharibia familia yako. Ni nyumba ngapi ambazo zilitegemea uzuri wa maumbile, uwingi wa kumiliki kipato ndicho kitakacholeta furaha, lakini ndiyo nyumba hizo za mwanzo ambazo hazikaliki. Ni matajiri wangapi ambao anatamani asirudi nyumbani kwake? Mke anatamani mara nyingine ningeolewa na maskini, mume anatamani ningeoa maskini. Kwa nini? Kwa sababu kila akirudi anakuwa bize na mambo yake, anaona yule aliye naye hafanani naye, yeye kushia naye, kuongea naye. Na mke ameishia darasa la 7, hata ukimwambia andika bilioni 1 hajui kuandika namba tu, acha kuziona. Nawezaje kukaa naye usiku kuongea naye? Na mume ambaye hata ukimwambia how are you hajui, hajasoma hata darasa moja, nawezaje kuongea naye? Akiwa amerudi, basi yeye kazi yake ni kufungua tu YouTube zake, anaangalia vile Kiingereza vinavyoongelewa, anafurahi. Mumewe akimuuliza lolote anamwambia, ah, bwana we vipi bwana, don't touch me. Mume hata haelewi. Yeye anapojua don't touch me anajua ni anamwambia njoo unibusu, anakwenda kumbusu anasukumwa.